Nimekuletea robot la forex ambalo linaweza likatrade na kukuingizia mapato kila siku. Katika robot hilo, kitu cha kwanza ambacho utakiwa uwe nacho, lazima uwe na akaunti kwenye Binance. Kwa hiyo jisajili Binance iwe verified. Baada ya kuwa verified hapo ndio utakuja kwenye hii robot. Hii robot inaitwa Deal Number 1. Kwa hiyo kwenye video hii nimekuwekea link yake hapo kwenye description hapo chini, unaweza ukabonyeza na kujisajili. Baada ya kujisajili, angalia juu kabisa kuna sehemu ya neno amekuandikia app, utadownload hiyo application ya ile robot. Baada ya hapo chukua namba zangu hapo chini uje inbox WhatsApp au Telegram nikuelekeze namna ya kuweza kutrade kwa kupitia robot hii. Basi moja kwa moja tukalione. Robot hii inaingiza 2.5% ya mtaji ambao umeshawekeza. Kiangalia hapa kwa siku ya leo kuna today income, yani ni mapato ya siku ambayo umeingiza kwa siku kulingana na mtaji ulioweka. Kuna today commission hapo, ambacho hiki ni kipato ambacho wewe ndio utakuwa umekiingiza kulingana na mtaji ulioweka, ambao tunaona kwa leo kuna 0.36. Lakini pia kuna team income. Hii inatokana na wale ambao utakuwa umewaalika, na hii ya bao ni kutokana na level ambazo utakuwa umefika kulingana na hii robot. Mtengenezaji yule aliyotengeneza robot hili ametupa fursa hizo. Unaweza kumuinvite rafiki hapo kwa ajili ya kupata mafao mengine. Hapo tupo katika kipengele cha homepage. Ukija kuna kipengele hapa kimeandikwa order. Ukibonyeza hapo hapo utaona tuseme miamala yote ambayo umeifanya, aidha kama ume trade leo utaziona order zako huku. Pia kuna kipengele cha custom. Hapa ni kwa ajili ya mawasiliano, utawasiliana na customer care wa roboti hili. Kuna kingine ambacho kinaitwa mine. Hapa ni sehemu ya profile yako. Naona kiwango ni hizo $6. Hii ni akaunti yangu ya 5 katika roboti hili. Na huku kuna team support, team member, account detail, message, setting, withdraw. Unaweza ukapita hapo kwa ajili ya kuangalia vitu mbalimbali katika hizo option nilizokuwekea hapo. Kuna kitu ambacho nimekiruka kina rangi ya blue hapa kama vile kama mkono fulani hivi. Hapo ndipo sehemu ya kutrade kiwango chako cha fedha ambacho umekiweka. Ukibonyeza hapo namna hiyo utaona zimetokea hapo. Kwa siku utatrade mara 40. Mpaka sasa nimesha trade mara 16 tu na kiwango ambacho nimeshaingiza ni 0.3. Hapo alipotuandikia get commission. Hapo alipoandikia get commission. Na oda ambazo tayari nimesha trade kwa siku ya leo ni hizo 16 ambapo imeandikia completed. Kuna oda 40 ambazo natakiwa nizitrade kila siku. Kwa hiyo kila siku lazima utrade mara 40. Kwa hiyo na hii hapa unaweza kaifanya tu ndani ya dakika 20 ukaendelea na shughuli zako. Kumbuka kiwango ambacho au faida ambayo utaingiza ni kulingana na pesa ambayo umeiwekeza. Moja kwa moja hapo katika kutrade utabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa begin to snatch an order. Ukibonyeza hapo utaambiwa obtain order. Itazunguka. Baada ya kuzunguka utaletewa kitufe cha cancel na submit an order. Wewe utasubmit. Baada ya kusubmit utaona kiwango chako kinaenda kinaongezeka. Ilikuwa ni 0.38, umeona? Sasa hivi ni 0.3876. Ngoja tukatrade tuone. Na tayari tunaambiwa tumesha complete order 17. Ukisubmit hapa utaona kiwango kinazidi kuongezeka. Ilikuwa ni 0.3876, sasa hivi tunaona kwenye geti commission hapa imekuwa ni 0.4. Kwa hiyo kadri jinsi unavyo trade ndivyo jinsi fedha ambazo zinaongezeka hapa. Nakumbuka ni kulingana na kiwango ambacho utakuwa umeanza nacho. Kwa roboti hili Kiwango cha chini kabisa ni dola 10, yani shilingi 23,000 za Kitanzania. Utaziingiza kwenye akaunti yako ya Binance. Baada ya hapo utazituma katika roboti hili. Ukipata shida yoyote, nimeshakujuza namba zangu ziko hapo kuhusiana na hii robot. Unaweza ukanitembelea Telegram au WhatsApp kwa ajili ya kukujuza mengi zaidi kuhusiana na hii robot. Unaona hapo na trade. Zimeshafika oda 21. Kwa hiyo utatrade mpaka pale ambapo utaona oda zimefika 40. Mpaka sasa tunaona commission ambayo nimeshapata ni 0.50. Nitaishia hapo, nitaendelea baadaye kutrade. Unaona ukiangalia today income imeshakuwa 0.9, today commission ni 0.5. Nakushukuru sana kufuatilia video hii. Msisahau kuishare, kusubscribe.